Moja kwa moja tukijitosa viwanjani ni kwamba washika dau katika soka kina dada kaunti ya Uasin Gishu wametoa wito kwa serikali, wahisani pamoja na mashirika mengine kuingilia kati na kutoa ufadhili wa michezo huo ambao wanadai kuwa unadorora kutokana na ukosefu wa ufadhili. Wakizungumza baada ya fainali ya kina dada katika kinyang'anyiro cha kombe la Mama Diouf lililogaragazwa katika uga wa chuo kikuu cha Eldoret, wamesema kwamba kwa muda mrefu soka kina dada haijakuwa ikipewa kipaumbele humu nchini licha ya kuwa na talanta kutoka kwa limbukeni hasa mashinani. Wakiongozwa na Charity Wangoma ambaye ni mwakilishi wa FKF tawi la Uasin Gishu, wamesema huenda mchezo huo ukawekwa kwenye kaburi la sahau iwapo hatua mwafaka hazitachukuliwa kuboresha mchezo huo. Washindi wa kipute hicho walikabidhiwa kombe pamoja na kutuzwa zawadi mbalimbali.
Like right now we are having a football tournament. There are scouts right here that are trying to look at what kind of players are fit enough to join Premier League teams, to join Division 1 leagues. And also, as you see this group here, we have mobilized resources. We are going to empower the girls today, even from the county. The county waziri is right here with footballs, with uniforms. My friends and my team here, we've also mobilized resources. We have bought footballs, we have bought uniforms. That is empowerment.
We have issues around changing facilities, club licensing. The fees are just too exorbitant for grassroots organizations or grassroots football teams to afford. Look at that. Ababu, do something. Saini kujaza stadium female.
Within the football fraternity, there have been many task forces. So part of it is that we are looking at the implementation of the issues of gender-based violence, which impedes engagement at this level.
I would want to give my full support and to assure you of the county government goodwill. We need good fields, well marked. We also need to have the sponsorship.